Mambo vipi mtazamaji wa Msanza Media ambayo awali ilijulikana kama Msanza Online TV. Tumefanya mabadiliko kidogo ya jina kutoka kwenye Msanza Online TV hadi kuwa Msanza Media. Hiyo ni kwa sababu ya kuboresha huduma zetu ambazo pia tumeona ni jina zuri ambalo litafaa kutumika katika mitandao mingi. Yes, kwa hiyo tumechange kwa namna hiyo. Mimi naitwa Msanza OG ambaye pia ni director wa series inayoitwa Tunategemeana. Pamoja na hayo, mimi pia ni CEO ama mkurugenzi wa Msanza Media. Media zote ambazo tunazisimamia basi zote ziko chini yangu. Baada ya kusema hayo machache, ninahitaji kuzungumza nanyi mambo machache. Kumekuwa na maswali mengi ambayo tumekuwa tukiulizwa kama kwa nini series yetu tena hatuendelei nayo na tumeiacha? Je, tumeiacha moja kwa moja ama tunafanyeje? Ukweli ni kwamba kama mnavyojua hata wenzetu waliotutangulia ambao sasa hivi wako kwenye hali ya juu kabisa, na wenyewe walipitia changamoto kubwa mpaka kufikia hapo walipo. Kwa wakati fulani na sisi kwa sababu tunajitafuta, kuna wakati tunayumba hivi, lakini bado tunaendelea kupambana. Kitu pekee ambacho nataka niwatumainishe ni kwamba series yetu hatutaiacha, na mpaka sasa hivi tumeshaanza kuishuti. Tuna vipande kadhaa na tunaendelea kuiandaa. Muda si mrefu itakuwa hewani. Lakini pamoja na hayo tumeona tuanze kuweka vipande vingine. Tuanze kuweka vipande vingine vya comedy, short clip na nini. Lengo letu ni kwamba ili kulinda channel yetu, ili mitandao yetu ya kijamii isife kabisa, lakini iendelee kufanya kazi. Kwa hiyo mtakapoona muda wowote kuanzia hivi sasa kwamba tayari tumeanza kutengeneza kazi na tumeanza kurusha mtandaoni, msishangae mkaona kwamba labda ndio wameitelekeza ile kazi. Hapana, bado tunaendelea kuiandaa na tunaendelea kuipika vizuri. Tunatumaini kwamba baada ya muda mfupi tutakuletea kazi hiyo na itakuwa imepikwa vizuri na itakuwa inaburudisha na itakuwa inafundisha vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Tunaendelea kuiandaa, lakini pia muda si mrefu tutakupatia vipande vingine. Endelea kupokea, endelea kututazama. Asante sana wale marafiki zetu ambao mmekuwa mkitutazama na hamjakata tamaa, mmekuwa mkituuliza maswali, mmekuwa mkitutafuta kwa namna moja au nyingine. Lengo ni mjue tunaendeleaje. Jamani, sisi tuko vizuri, tuko salama, wasanii wote wako vizuri, hakuna msanii hata mmoja ambaye tumempoteza. Bado tuko pamoja, tunaendelea kuandaa mpango huu. Mungu awabariki, jiandae kupata vitu vizuri kuanzia hivi sasa na kuendelea. Asante sana.
Msalabani ni uzima.